Karibu sana katika sehemu ya 22 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi.
Mtunzi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63.
Na hii ni sehemu ya 22, lakini kabla hatujaendelea na sehemu ya 22, tujikumbushie sehemu ya 21 tulipoishia. Sehemu ya 21
Tuliishia Chuki akishajua kuwa yuko katika mikono ya kaka yake, yaani kaka yake pamoja na wifi yake, na pia alibahatika kuomba msamaha na wakamsamehe. Je, nini kitaendelea?
Kujua yote haya, tuendelee na sehemu yetu hii ya 22 kujua nini kiliendelea.
Habari dada. Salama, vipi? Alijibu kwa mapozi. Poa, alijibu Imani. Unaonaje tutafute sehemu kidogo tuongee mrembo? Poa tu, alijibu Minza. Imani alimfungulia mlango akaingia kwenye gari huku akijichekesha chekesha. Imani aliingiza gari sehemu moja nzuri na tulivu. Waliketi, kisha Imani huku akijifanya hamjui Minza akasema, "Mimi naitwa Msamalia. Mwenzangu unaitwa nani?" "Mimi naitwa Minza." Alimpa mkono. "Nafurahi kukutana na wewe." Minza naye alijibu, "Mimi pia." Mhudumu alikuja, Imani akamwambia Minza, "Agiza unachotaka mrembo." Minza aliagiza chipsi, kuku, sausage na safari mbili. Imani aliagiza nyama ya mbuzi na maji. He, hunywi bia? Jana nililewa sana, ila kesho tukiwa pamoja nitakunywa. Sawa, alijibu Minza kwa mapozi. Kabla hajaanza kula, Imani alimwambia, "Samahani, naelekea toilet mara moja." Haya. Kumbe naye Minza hakumtambua kabisa Imani. Inawezekana kwa sababu Imani wa leo ni bonge la shefa, amejazia, ana mapesa na yupo smart mno. Kule toilet Imani alimpigia mchumba wake Chuki na kumjulisha kuwa nipo na Minza hapa na nitakuja naye huko. Kweli baby? Ni kweli, yupo anajichana, hajanitambua, anaona leo kaopoa buzi la kishua. Wanacheka. Usimwache huyo. Simwachi. Imani aliporudi, Minza tayari alikuwa amemaliza bia na tayari ameagiza bia mbili nyingine. Imani alimuita mhudumu akamwambia atoe ile nyama ya mbuzi ambayo hakula hata kidogo. Minza alimuuliza, "Mbona hujala?" "Nataka tuwe nyumbani," alijibu Imani. "Basi anifungie mimi nitachukua." "Acha tu, raha leo hata ukitaka mbuzi mzima utapata." Minza alifurahi. "Unakaa raha leo? Napasikia sana. We ni nani pale?" "Ni meneja." "Haya, inuka twende." "Sawa baby." Imani alicheka huku akimwangalia. "Mbona unanicheka?" "Sikucheki bali nafurahi." "Asante." "Mbona usemi asante baby?" Unapenda kumbe." "Ndiyo, nani hapendi kuitwa hivi?" Chuki alimwambia Wifi. Na Wifi alimwambia mumewe. Wote wakakaa sebleni wakimsubiri mhalifu wao Minza, anayejiona amepata kumbe kapatikana. Baada ya sekunde chache, Imani aliingiza gari getini. Akashuka na kumfungulia mlango Minza. "Mrembo, tumefika." Minza alishuka akiwa na furaha. Naye Imani akaingia naye sebuleni kwa Sudi, kisha alifunga mlango wa sebule na kutoa funguo ili mhalifu asitoroke. "Karibu Minza. Jisikie upo sehemu sahihi." Minza alishangaa. "Unashangaa nini? Ulijiona mjanja eh? Leo umepatikana. Wewe si ulijifanya mjuaji? Mbona umeshindwa kumtambua Imani uliyempakazia kuwa ni mwathirika wa ukimwi? Lione, unamnyoshea kidole mwenzio wakati wewe unayebadilisha wanaume kama nguo ya ndani hujapima. Kaka Sudi, huyu ndio aliyenishawishi niuze vitu vyako kisha kunipeleka kwa tapeli mwenzie na kunidhulumu pesa zote, nguo zote, simu na vyombo vyangu. Minza ni mwizi, alisema Chuki. Leta arabi, alisema Sudi, na Imani akatoa arabi mfukoni na kumpa Sudi.
Sudi alipiga simu kituo cha polisi. Polisi walikuja mara moja. Kabla hajatiwa mbaloni, Chuki aliomba ampe Minza maneno yake. Wewe Minza, kama ungekuwa rafiki mwema, kesho kutwa ungekuwa msimamizi katika harusi yangu, mimi na mpenzi wangu Imani. Alimkumbatia Imani huku akimalizia kwa kusema, kwenda kafie jela huko. Askari alimchukua Minza huku akilia kwa uchungu. Chuki aliwaangalia wote huku akisema, yaani leo nimefurahi, asante Imani. Hata mimi nimefurahi dada yangu. Yule Minza ni balaa, acha aende jela akajifunze. Roda alikwenda kwao kusalimia. Aliporudi akapata taarifa ya kukamatwa kwa Minza, naye alifurahi sana. Naye Subira akasema, tunampenda Minza kama mtoto wetu, ila aende tu jela atiwe adabu ili akirudi huko awe raia mwema. Wanafunzi wa Chuki katika ushonaji ni Roda na wadada wengine. Wakati Chuki akiandaliwa kwa harusi, Roda na wadada hao walikuwa wanamalizia kushona sare za waalikwa katika harusi ya Chuki. Walikesha kwani kila mwenye nguo yake alihitaji iwe tayari ili avae na kuserebuka nayo siku hiyo rasmi ya mpendwa wao Chuki. Hayawi hayawi yamekuwa. Leo ndio harusi ya Chuki na Imani imewadia. Bwana na bibi harusi wamependeza sana. Mchana wamefunga ndoa na usiku watu watakuwa holini wakiwashangilia na kuwapa zawadi maharusi. Shamra shamra ziliisha. Imani na Chuki wakasindikizwa kwao wakiwa tayari mke na mume. Chuki alimkumbatia wifi yake Subira na kusema, wapendwa, nasema hivi, baada ya kumshukuru Mungu, namshukuru sana wifi yangu huyo mpendwa Bi Subira ambaye amenisimamia kwa moyo mkunjufu hadi mimi Chuki maisha yangu kusimama wima kama hivi nilivyo. Asante wifi, wewe ni malkia wa nguvu. Wanapiga vigelegele. Kesi ya Minza ilirindima, hatimaye siku ya hukumu iliwadia. Yeye pamoja na tapeli mwenzie aliyejipachika jina la Mahshishi walihukumiwa kifungo cha miaka 3 na milioni 3 kila mmoja ili kufidia hasara na mateso makubwa aliyomsababishia Chuki. Tapeli Mahshishi alipatikana baada ya Minza kuelekeza sehemu anayokaa. Wahalifu hawa walipopewa nafasi ya kujitetea, Mahshishi aliomba apunguziwe adhabu kwa kuwa ana wake wawili na watoto 6. Pia mama yake mzazi ni mgonjwa, wote wanamtegemea yeye. Dai lake lilitupiliwa mbali. Minza yeye alisema baada ya kugawana mali na Mahshishi, pesa walizomdhulumu Chuki alipata milioni 1, pesa ambazo zilizidi kumtia kiburi. Nilienda kijijini alipo kakaangu na kuanzisha vurumai kwamba kibanda chetu kikauzwe ili kila mmoja apate chake. Kaka akasema haina shida. Tulirudi mjini tukafanya biashara. Kibanda chetu kilithaminiwa, ikakubalika kiuzwe milioni 30. Mbele ya mashahidi, kaka alinikabidhi mimi milioni 15, huku gharama nyingine zote akizilipia yeye. Kuanzia hapo kile kibanda kikawa cha kaka ambaye tayari kajenga nyumba kubwa na anaishi hapo. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Chuki kashaolewa na Minza yupo mahakamani. Je, watamwonea huruma na kumwachia huru? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika mwisho kabisa wa simulizi yetu hii ya Wifi.
Pia unaweza kuipata simulizi hii kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.